Sana Rashid, hapa nilipo nipo katika mzunguko maarufu wa Capital katikati mwa mji wa Kisii ambapo nimezungukwa tu hapa na wananchi kutoka matabaka mbalimbali. Wanasema pia wao pia watakuwa wakihusishwa katika maandamano ya siku ya leo. Tumekuwa tukizunguka kote Kisii, mji wa Kisii, tumeona maafisa wa polisi wakiwa tayari wameingia na magwanda yao rasmi ya kuhakikisha kwamba wamepambana na kile ambacho labda kitatokea katikati mwa mji wa Kisii. Nataka tu kuwapa nafasi wananchi waweze kutuelezea tu wao wanatarajia wanazungumziaje kuhusu mswada wa finance bill.
Kwa majina mimi naitwa Isa Kangale. Tunasikitika sana. We are very so much annoyed with the finance bill because the ordinary mwananchi is the one who is suffering. We don't have anything. We don't have any income to stay, to live in this Kenya. Now Kenya is not our country. We must now go to demonstration to show the president that we are not with him with what he's doing.
Asante sana. Na wewe kama mama, labda tutarajie maandamano Kisii?
Kisii iko na maandamano makubwa sana na makubwa sana na zaidi. Hiyo mswada, mbunge mwenye anaenda kupitisha hiyo mswada asitarajie 2027 atapata hiyo kura. Hawezi kupata, hata itubiriwe mbali, hatutaki, tumeumia wananchi, mali tunafanya biashara, hakuna kitu, hata hakuna pesa ya kununua hata kitu kidogo. Mwenda bila sipitishe.
Asante sana.
Okay, as Kenyans kuna mahali imefika kwamba we need to wake up. Mtu hawezi kuwa anakuambia hustler, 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 ikifika wakati wa kuunda budget anageuka mara moja. So as youths we have woken up, we want to fight for our right. Lazima ashukishe tax, hawezi kuwa anazunguka na ndege alafu hakuna kitu analeta. Amekuwa Batman. Batman anaenda anazunguka, akirudi nothing on the ground. So we have to fight.
Asante sana.
Raundi
Tutarajie maandamano Kisii pia?
Maandamano iko kama kawaida. Raundi hatupangwingwi. Raundi mwananchi tumeamua. Finance bill ikipita hatupangwingwi. Maisha ni ngumu, ngumu zaidi, sukari bei iko juu sana. Sisi Wakisii tumesema raundi hatupangwingwi. Ruto, umesikia?
Haya, mimi naweza kusema ya kwamba hii serikali Ruto, constitution yetu inatukubalia tuandamane, lakini tumeona askari wanatukimbiza ya kwamba hatuna constitution yenye inatufanya nini, inatukubalia tuandamane. Ili watoe constitution huko tujue hatustahili kuandamana katika nchi ya Kenya. Instead ya kuenda huko kukimbishana na askari wanatupiga risasi. Sisi Wakisii tunataka kuambia wale wa MP hivi wapitishe hiyo, lakini tusikutane na wao. Wakaa huko Nairobi, hawezi kuja hapa, wanatupembeleza, tunawapea kura na tuanze kuwapembeleza watufanyie kazi. Hatuwezi fanya hivyo.
Naam, saizi serikali ya Ruto ilisema itapigania wanabodaboda pamoja na mama mboga. Saizi sisi wote tunaumia, hakuna mwanabodaboda, hakuna mama mboga mwenye ananufaika kutokana na serikali ya Ruto. Tunaomba kwamba wabunge wetu wasipitishe msaada, wakipitisha basi pia waumie. Tuko tayari kwa maandamano kuanzia saa hii. Tuko tayari.
Kwa majina ni Omwenga Evans. Mimi nasema mambo ya finance bill hatutaki kabisa. Ruto alisema mama mboga hata hakuna kitu anasaidia.
Mimi ni Obadia Omar kutoka Nyamira County. Hii mambo finance bill inataka kuua common mwananchi. Chini tumeangamia, pato tumeangamia, juu wanatembea na magari, wanatembea na kila kitu, sisi hatuna kitu hapa by the way.
Okay, nilikuwa nasema bwana DP, tumechoka na wewe. So, hebu jaribu kuangalia watu wa chini hapa. Tumeumia sana kwa sababu yako. Hatuwezi ng'ang'ana na maisha hapa na wewe unatuumiza hapa. Asante.
Asante sana. Maliza tafadhali.
Asante. Hapa mji wa Kisii tunaendelea na maandamano. Hatuwezi koma, maana tumeteseka, tumechoka na uongozi ambao mnashauria nyinyi wenyewe, mnafanya kazi yenu azao wabunge wa nchi zote. Tunawaambia ya kwamba mkipitisha hiyo maneno ya financial bill mkae Nairobi, maana Ruto amesema na sisi hatuchukue ng'ambo tukae huko. Hawaje maneno ya kuuza wa Kenya, achari wa Kenya kama wenzao.
Kama mahasulas vile alituambia atatusaidia kutuuza, hiyo haitafanyika. Maendeleo tunaanza sasa.
Rashid, ulivyosikia, kwa sababu ya muda tutakuwa tukizungumza na wengine pia hapo baadaye. Ulivyosikia hapo ni semi tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii wakisema kwamba kama watabanduka, na hii leo vile vile watakuwa wakiungana na vijana kote nchini kama njia mojawapo tu ya kudhihirisha tu hamaki yao dhidi ya mswada huo wa fedha. Kwa hivyo mpaka sasa tunaendelea kuona jinsi hali ilivyo. Hapo baadaye basi tutakuwa tukiungana nanyi tena ili tujue taswira ikoje katika kaunti hii ya Kisii na viunga vyake. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia kwa sasa hapo kwako tena studioni Rashid.
Aende India.
Naam, shukran sana Crispin Otieno. Mtazamaji, tunachokifanya katika siku ya leo ni kujengea picha kamili ya kile ambacho kinaendelea, lakini pia vile vile.